Wa rasilimali za nchi. Na sheria hii imedhihirisha ni kwa nini sisi wapinzani na wananchi tuliungana pamoja kutaka rasimu ya Warioba ili kupunguza mamlaka ya rais kwenye masuala mbalimbali. Mheshimiwa Spika, nilitarajia Mheshimiwa Rais.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa sababu hamna serikali.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mlinga, kanuni iliyovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 149 na vipengele vyake, mavazi yasiyoruhusiwa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mnyika amevaa nguo za trafiki ambayo hairuhusiwi bungeni.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mheshimiwa Mlinga ameleta hoja kwamba kanuni ya 149 Mheshimiwa Mnyika ameivunja na kwa sababu fasili ya tatu inazungumzia mavazi ya wanaume ambayo wanapaswa kuvaa. Sasa ukiipitia hii kanuni, fasili ya kwanza inasema suti ya Kiafrika au safari ya mikono mirefu au mifupi yenye ukosi au shingo ya mviringo na yenye fulana au bila fulana ndani ya rangi moja isiyokuwa na nakshi pamoja au bila barakashia. Kwa hiyo kanuni yetu haija, pamoja na kwamba ukiisoma yote kwa pamoja inakataza mavazi ya kung'aa, lakini Mheshimiwa Mnyika amevaa suti kwa sababu amevaa suti kwa mujibu wa hii fasili tulionayo hapa. Mheshimiwa Mnyika, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia ile nembo ya taifa kuna rasilimali yetu mojawapo zile pembe za ndovu zina rangi nyeupe, na ndio maana nasema nyinyi, samanini sana, kuna miongoni mwenu mnaabudu miungu badala ya Mungu, na mimi nawashauri mtubu, msafishike, muwe weupe kama theluji.
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Waheshimiwa Bunge, taarifa nimezuia. Huu ni muda anaochangia Mheshimiwa Mnyika. Hayo anayochangia ndio aliyoona yanafaa. Kwa hiyo mwacheni Mheshimiwa Mnyika amalize muda wake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Juu ya muswada wa sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti katika mikataba ya maliasili kwa nchi ya mwaka 2017, sisi tumedai mikataba mara nyingi sana. Tumedai mikataba muda mrefu sana. Sasa mmeleta sheria ya kuleta mikataba, lakini sheria hiyo mmeleta, kwanza mmetumia neno may kwa maana ni hiari, lakini pili mnaileta mikataba sio kwa majadiliano, kwa mapitio ya moja kwa moja, kwa sababu mikataba hii hamjaweka kifungu chenye kuonyesha kwamba bunge linapaswa kuiridhia hiyo mikataba. Kwa maneno mengine, kifungu hiki kitafanya mambo yale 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 kama miaka 50 iliyopita na taifa litakuwa pale pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2008 kwenye maazimio ya bunge kuhusu Richmond kulikuwa na azimio ambalo lilisema bayana toka 2008 kwamba kuanzia mwaka 2008 kamati za bunge za kisekta, na hili nililikumbushia wakati wa mjadala wa escrow, nilileta mapendekezo ya marekebisho, kamati za bunge za kisekta ziwe zinapewa mikataba na serikali kabla ya serikali kwenda kuridhia mikataba husika. Lakini kwenye marekebisho ya sheria hii hamjaleta kifungu cha namna hiyo, na kwa bahati mbaya mmetubana tusilete marekebisho, mmekataa marekebisho yetu asubuhi tulivyoleta. Kwa hiyo mmeamua kabisa, mmeamua kutunga sheria ovyo ovyo katika mazingira namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho yameletwa machache, mengi yamekataliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira namna hii namkumbuka mzee wangu Dr. Emmanuel Makaidi kabla hajafariki tarehe 30 mwezi wa 3 2014 tukiwa kwenye bunge la katiba, alinikabidhi Emas Encyclopedia Tanzania of National Records. Aliweka records za toka mwaka 1497 mpaka mwaka 1495 za miaka 498 ambazo nyingine zimegusa masuala ya rasilimali, nchi yetu inaelekea wapi? Waheshimiwa viongozi, Kati ya mambo ambayo yalitokea katika taifa letu ni vita ya Majimaji ya mwaka 1905, mwaka 1907, wananchi wakikataa kuporwa rasilimali zao. Kama nyinyi mnasema mmeanzisha vita ya kiuchumi, basi ni wakati sasa wa kuwa na vita ya Majimaji ya kuondoa nyinyi madarakani, kwa sababu katika hali iliyopo ndugu zangu Watanzania hawawezi tena kuitegemea CCM.
Mheshimiwa Mnyika, kanuni unazifahamu. Usitake kutumia mgongo wa kuwa humu bungeni kufanya makosa ambayo unafahamu wazi ni kinyume na katiba, ni kinyume na sheria. Huwezi kuwa wewe unataka kutengeneza mazingira ya kuanzisha vita na wewe unafahamu wazi kwamba wakati wa Majimaji kuna watu walikufa. Kwa hiyo naomba tutoke huko Mheshimiwa Mnyika, tafadhali tufuate katiba na tufuate sheria.
Mheshimiwa, tofauti na vita ya silaha, hii itakuwa ni vita ya kisiasa na kiuchumi, wananchi wakihamasishwa kutumia silaha yao kuu, sanduku la kura, kuiondoa CCM madarakani mwaka 2019 na mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kwa sababu mmeonyesha wazi hamtaki kutuletea katiba mpya, mmekataa rasimu ya Warioba iliyotaka maadili, iliyotaka uadilifu, iliyotaka wananchi wanufaike na rasilimali, mmekataa na hamtaki kuwa na katiba mpya, tutawaondoa madarakani pamoja.
Waheshimiwa wabunge, nani huyo aliyekuwa anazungumza huko? Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali sana. Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa, nimalizie kwa maneno ambayo yameandikwa katika Biblia ya Mfalme Nebukadneza, ambaye yeye aliamua kuisifu miungu iliyotengenezwa kwa fedha, dhahabu, shaba, chuma, miti na mawe, miungu ambayo haioni wala haisikii, haijui lolote, lakini Mungu ambaye uhai wako uko mkononi mwake na njia zako zi wazi mbele yako, hukumheshimu. Basi Mungu ametuma mkono uandike maandishi haya. Maandishi yenyewe ni haya: Mene mene tekeli parsini, na hii ndiyo maana yake. Mungu amehesabu siku za ufalme wako na kuukomesha. Tekeli maana yake wewe umepimwa katika mizani nawe ukaonekana huna uzito wowote. Peresi maana yake ufalme wako umegawanywa kati ya Wamedi na Wanapersi.
Asante sana.